Bango linajieleza, inaonekana ni mkojo wa sungura na utambulisho wake pale kwenye chupa ambayo inaonyesha imebeba mkojo huo, na kwa pembeni kidogo inaonekana sungura mwenyewe sasa ambaye ndiye ameuleta mkojo huu ama ndiye ambaye mkojo huu umetoka kwake. Sasa najiuliza maswali mengi sana, mkojo huu wa sungura nao upo hapa kwenye maonyesho haya Nane Nane hapa Mbeya. Kwa nini upo hapa? Tambua na mtaalam ambaye anahusika katika ufugaji huu. Kwa nini mkojo wa sungura uko hapa? Labda nao ni dili, au sisi hatujui. Hebu tuambiwe na mtaalamu mwenyewe.
Cha kwanza nitakuwa ufahamu mkojo wa sungura ni mbolea, moja kwa moja ni mbolea. Kwa hiyo tunautumia kama mbolea kwa ajili ya kupiga kwenye mazao mbalimbali, kama mazao ya mboga mboga, lakini pia ni kama kiuatilifu kwa maana ya kipiga mkojo wa sungura, kuna harufu ambayo unatoa, ambapo kuna baadhi ya wadudu ambao wale tunaita wadudu waharibifu wa mazao hawawezi kutua kabisa kwenye sehemu kama ile.
Okay.
Ya, kwa hiyo tunautumia kama mbolea lakini pia kama kiuatilifu.
Najiuliza kwa jinsi ambavyo sungura wanaishi. Sungura anakaa kwenye kona hii amekojoa, kaa kwenye kona ile amekojoa. Huu mkojo unapatikana vipi?
Ya mkojo ni kwanza ni uandaji wa banda. Banda itakuwa liwe bora. Banda itakuwa liwe bora kwa maana ya kule chini utakuja kutega, kuna vifaa vya kutegeshea. Hata akikojoa wapi, mkojo unaenda mle mule, unatiririka. Kwa hiyo unakinga chombo chako cha chini, unakiweka chini. Oh, mkojo unakuwa unatiririka pale.
Okay.
Ya, na wanakojoa vizuri tu kwa sababu wanakula majani, hata maji sometimes no wanaweza wakanywa. Yeah.
Sasa nikafikiria pia kwa sungura ana uwezo wa kujaza chupa kama ambayo unaiona hapa.
Yep.
Ni kwa muda gani? Sungura wangapi? Muda gani sungura zakajaza chupa kama hii?
Hiyo ni lita 1.5. Lita 1.5 anaweza akatumia wiki ikajaa.
Huyo sungura mmoja.
Sungura mmoja. Maana si wanakojoa muda wote. Unaona kama hapo sijatega chombo, wameshaloanisha kabisa kule chini.
Okay.
Yeah. Kwa
Na chupa kama hizi ambazo zinaonekana hapa, hizi nyingi kweli kweli ziko hapa.
yeah.
Hizi nazo ni sungura ngapi wameweza kukupatia chupa zote hizi ambazo zimepatikana hapa?
Sungura 50 tayari wamenipatia hizi lita ambazo unaziona hapa. Yeah.
Hii ni kivutio kweli kweli. Mtazamaji wa Daily News Digital, unaona sasa jinsi ambavyo fursa zipo katika jamii. Unaona mkojo wa sungura huu hapa ambao chupa moja na lita 1.5 hii sungura ameizalisha kwa takriban wiki moja. Sungura mmoja tu amezalisha hii kwa wiki moja, na umeambiwa matumizi yake yanatumika katika kilimo. Ndio maana imekuja sambamba pia katika maonyesho haya Nane Nane.
Yeah, kilimo hai.
Kilimo hai ndio tunaita hii.
Yeah, kilimo hai. Kwa maana ya tunaepuka ma chemicals. Kwa hiyo tunatumia kilimo ambacho ni hai. Tunakula kitu ambacho ni chenyewe sasa. Yeah, tofauti na ukitumia boosters na nini. Hii ni kichochezi. Yaani ukipiga hii na ni kama booster vile vile.
Haya bana, umesikia faida za mkojo wa sungura na sungura wenyewe kama anavyoonekana kwenye banda hapa, na wamesikia kile ambacho wanakifanya katika uzalishaji ama katika kilimo. Bado tuko hapa Mbeya kwa ajili ya Nane Nane. Baki nasi usiende mbali. Alfred Kavishe, Ismail Kawambwa, tupo hapa, tutakushibisha mengi.